Wakulima wadogo wadogo humu nchini wanalalamikia mswada unaowasilishwa bungeni wa kuwazuia kuuza mazao yao moja kwa moja kutoka mashambani. Muungano wa wakulima wadogo humu nchini unasema kuwa sheria hiyo itawaweka mikononi mwa mawakala ambao watawakandamiza kwa kujifaidi na jasho lao. Pia wanaitaka serikali kuondoa ushuru wa mazao ya mashambani yanayosafirishwa katika kaunti tofauti tofauti.
Region, also as is
The seedling keeping stands with the Department of
stand. And thank you so much for a very, very good
Ilikuwa ni mradi wa kuweza kuangalia jinsi coronavirus iliwaathiri wakulima. Tumesoma mingi kwa sababu unapata wakulima huko Uganda, wakulima huko Tanzania, pia hao wanalia tu kama wakulima wa Kenya. Wanasema ya kwamba serikali za Afrika Mashariki hazitilii maanani kuweka pesa kwa wakulima wadogo wadogo.
Mkulima hafikiwi kabisa na huo mgao wa wakulima, especially mkulima mdogo. Kama ni commercial farmers wanaweza pewa, but mkulima mdogo ule ndiye backbone ya food sovereignty kwa hii country, hapati kabisa, hata hashikiliwi na government. In any case, wanaletaga vitu mingi sana na masheria za kustop huyo mkulima kutoka kuwa stable.